Na wilaya ya Ilala jijini Dar es Salaam imebaini uwepo wa wanafunzi hewa 599 wa shule za msingi tangu serikali ilipotangaza kutoa elimu bure na kuidhinisha utolewaji wa ruzuku kwa kila mwanafunzi. Taarifa ya Recho Chizoza inasomwa na Gwalugano Mwakalobo.
Imekuwa ni mazoea kwa baadhi ya watu kugushi ili kujipatia kipato kisicho halali, ambapo tangu serikali ilipotangaza kutoa elimu bure na kutoa ruzuku ya shilingi 20,000 kwa kila mwanafunzi kila mwezi, wapo walioitumia fursa hiyo vibaya. Kwa wilaya ya Ilala kuna jumla ya shule za msingi 117, ambapo mkuu wa wilaya hiyo Sophia Mjema amesema wamebaini kuwepo kwa shule sita zilizoandikisha wanafunzi hewa 599 ili kuiibia serikali.
Kwa nini wanafanya hivyo? Unakuta wenzetu wengine hawa wamekuwa si waaminifu, wanatoa taarifa ambayo si sahihi, wanatoa taarifa ambayo ni kuongeza idadi ya wanafunzi ili pesa na ile ambayo inayoletwa kutoka serikalini kwa kila mwanafunzi iwe ni ongezeko na wao wapate pesa hapo.
Mkuu huyo wa wilaya akaeleza hatua wanazokusudia kuchukua kwa walimu wakuu waliohusika na udanganyifu huo.
Tunasema kwamba wanaosababishwa kuleta idadi ya wanafunzi hewa tuwachukulie hatua za kisheria, na kwanza tutachukulia hatua za kinidhamu, lakini hatua za kisheria zitachukuliwa kwa sababu hili pia na lenyewe ni kosa tu la kijinai. Unajua, ukianza kutafuta pesa ya ziada kwa kudanganya, ina maana kwamba hili ni kosa la jinai.
Mjema akazungumzia suala la madawati ambalo kwa muda sasa limekuwa likifanyiwa kampeni.
Naona nichukue fursa hii kusema kwamba wilaya ya Ilala tumemaliza uhaba wa madawati, hatuna tena upungufu, na nafurahi kusema kwamba tuna madawati ya ziada. Mpaka wiki iliyopita tulikuwa tuna madawati ya ziada 2821.
Kila mmoja anawajibika kusaidia uboreshaji wa elimu nchini, ambapo kwa kuandikisha wanafunzi hewa 599 ni sawa na kuipotezea serikali zaidi ya shilingi milioni 7 ndani ya kipindi cha miezi 6.